Nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi katika kushughulikia makazi, tunayo changamoto ya waajiriwa wapya, watumishi waajiriwa wapya na hasa wale wa kipato cha chini kumudu makazi bora, hasa katika mazingira ambayo wamiliki wengi wa nyumba za kupangisha wanataka kodi ya miezi 6 mpaka mwaka mzima, jambo ambalo watumishi hawa hawawezi kumudu, na hivyo kupelekea mazingira ya wao sasa kujihusisha na rushwa ili wapate fedha za kulipia kodi. Sasa serikali haioni umefika wakati wa kuleta sheria itakayoharamisha kitendo cha wamiliki wa nyumba kudai kodi ya zaidi ya mwezi mmoja?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama kama ifuatavyo. Ni kweli jambo hili linaleta kero sana, na kama wizara tumeshalitolea maelekezo mara kadhaa. Kwa mujibu wa sera, Waziri wa Ardhi na Makazi ana uwezo wa kutoa maelekezo fulani fulani au kuweka kanuni zitakazoweza kutawala masuala hayo yote yanayohusiana na makazi. Na mimi nimeshawahi kutangaza na kupiga marufuku utaratibu huu kwa sababu si wa kiungwana wala si wa kisheria. Ni kweli kwamba watu wanalazimisha wapangaji kulipa miezi 12. Si vijana wanaoanza kazi tu, hata wanafunzi wanaokaa kwenye hosteli wanalazimishwa kulipa miezi 12. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Serikali haitaingilia gharama ya upangishaji. Upangishaji ni makubaliano, ingawa iko katika utaratibu wa kuweka regulatory authority ambayo itaangalia na viwango vyenyewe vya upangishaji ili kulinda haki za wenye nyumba, lakini kulinda haki za wapangaji vile vile. Lakini kwa hili la kulazimisha mpangaji alipe miezi 12 au 6 halikubaliki. Ila ni kweli kwamba ushauri wa ndugu Nnauye tunauchukulia maanani wakati tunasubiri Real Estate Regulatory Authority na sheria kuja bungeni, tutaweka kanuni kidogo itakayowabana hawa wasiosikia.